Kwa nini lazima?
Sio lazima, lakini kuna umuhimu wake.
Kwa hiyo mimi kwa umuhimu wake, lakini anajua madudu aliyofanya. Kwa hiyo mimi ni basi mimi nitamwombea pongezi, nampa pongezi kwa niaba ya wananchi, lakini ajiweke kafuri. Nimefurahi tu kasema sasa hivi watu waingilia kamati ya mashindano au bodi ya ligi. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, na asiingilie. Yeye asimame TFF, mpira wa Tanzania utakuwa. Masuala ya kupiga simu, nimepigwa simu na mtu mkubwa, haya yatakuwa yapo. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja, ndugu mwana sports, kwamba mambo sasa hivi yatakuwa vizuri, matakwa yetu yale yametekelezwa baadhi.
Ndio.
Kwa hiyo naamini msimu mpya mambo yatakuwa moto moto.
Lakini kasema bodi ya ligi haiwezi ikawa independent totally.
Kwa hiyo mimi labda nione kitu kimoja, yeye anavyofikiria, lakini naona timu yetu itaweza kuperform vizuri na bodi ya ligi watakaa vizuri sasa hivi. Hii mambo ya kuingiliana vipi, ligi ya sasa hivi itakuwa nzuri iwapo na ni tough. Yanga tunatakiwa tujipange, timu nyingi zimesajili, umeona Azam, umeona nani. Kwa hiyo naamini zitaweza kufanikisha vizuri na tupate ushindi mzuri.
Huoni kama msimu ujao kuna figisu ambazo zinaweza zikatengenezwa hadi nyinyi mkakosa ubingwa?
Mimi ninavyoona hamna, sioni figisu itakayofanya mimi nikose ubingwa. Kwa hiyo naamini kila kitu kitaenda sawa tu. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kujipambana. Hata msimu uliopita figisu zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo sidhani kama tutakuwa tuna wasiwasi kabisa, sisi tunajitambua na tunapambana nayo kwa hali na mali.
Maana Ali Kamwe anasema ashaanza hofu sasa kwamba wanataka msifike hata hayo kwenye hayo makundi sasa.
Ni kweli mimi sio kwamba nasema hofu, tumeona kwenye grupu zao za Simba maneno yao wanavyapa, mimi vitu wanavyopanga, wanachangishana hela. Mimi mwenyewe hata ningekuonyesha, lakini naamini kwamba tutajipanga vizuri na inshallah tutaingia makundi.
Lakini zile propaganda bwana, Simba hawawezi wakafanya hivyo watani zao.
Yaani Simba siku zote anaombea hilo kwamba tusifike mbali ili wao waendelee kuwa juu yetu kwenye renki. Na ndio maana niliwaambia tunamuomba siku ya Mwananchi Betu Aviola tuje kucheza, alikataa kwa sababu naamini yeye ndio bingwa kuliko, yuko renki juu kuliko mimi. Iwapo mimi namgonga, lakini yuko juu kirenki. Lakini mimi muhakikishie itafika.
Simba mkubwa yule.
Mkubwa kwa renki, lakini mtoto kwa sisi. Kwa hiyo mimi nitamgonga tena ya mara sita.
Ndio.
Yaani nakuhakikishia hilo, nitamgonga mara sita na nitamdhibiti. Na ligi nitamgonga tena.
Basi shukrani sana.
Asante sana mwandishi.
Na shukrani.
Karibu sana.